Aisha Bernard.
Ndiyo.
Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea.
Ndiyo.
Amenitendea mengi, ila naomba nishuhudie moja.
Ndiyo.
Ilikuwa mwaka 2023
Aha.
nilipata mchumba.
Ulipata mchumba 2023.
Ndio. Yes.
Aha.
Akaenda nyumbani kwetu kunichumbia.
Ah.
Alipofika nyumbani kwetu, baada ya kunichumbia siku mbili nikaondoka mimi, nikarudi nilipokuwa naishi Singida, kuendelea na shughuli zangu za kila siku za kimaisha.
Ndiyo.
Siku natoka nyumbani kwetu, nimepanda gari narudi Singida. Kesho yake naenda ofisini kwangu, nilipata ajali ya gari mbaya sana.
Ah.
Gari ilitoka barabarani ikaja ikaingia direct moja kwa moja kwenye chumba changu cha biashara.
Kwenye chumba chako
Cha biashara, na mimi nikiwa pale nje. Kwa hiyo gari iliniburuza, nikawa nimeingia kwenye uvungu wa gari.
ukaingia chini ya uvungu wa gari.
Nilitolewa kwenye uvungu wa gari. Nilionyeshwa picha baada ya hapo. Nikalazwa hospitalini kwa mwezi mmoja.
Ah.
Baada ya mwezi, yule mchumba wangu ndo alikuwa ananihudumia.
Ah.
Nilivyotoka hospitalini nilimkataa mimi mwenyewe.
Ulimkataa mchumba wako wewe mwenyewe?
Nilimkataa mimi mwenyewe. Nikamwambia, nikamtamkia maneno, nikamwambia wewe sio mwanamume ambaye unanifaa, na maneno mengine mengi mengi.
Ah.
Baada ya hapo nikaugua. Baada ya miezi miwili nikaja hapa.
Baada ya miezi miwili.
Nikaja hapa. Kipindi hicho ndo nilikuwa nimeanza kufuatilia kwenye TV.
Ndio.
Nikaja hapa. Nilivyokuja hapa, namshukuru Mungu, siku ya kwanza nimetoka hapa, nilianza kufunguliwa nikiwa hapa hapa.
Ah.
Kwa sababu baada ya kupata ile ajali nilifilisika, yani nilikuwa niko vizuri kiuchumi.
Aha.
Nikapigwa kiuchumi, nikarudi nikawa zero.
Ndio.
Hela zote nikawa nimemaliza mahospitalini, nikawa sina shughuli yoyote. Nikaja hapa nikiwa naumwa, niliumwa sana na tumbo.
Ah.
Baada ya kuja hapa nilifunguliwa hapa hapa tumbo langu, nikatoka hapa hapa.
Ulifunguliwa hapa hapa. Pigia Yesu makofi.
Kipindi hicho madhabahu ilikuwa ile ya kule ya zamani.
Ndio.
Basi baada ya kutoka hapa nilivyorudi Singida nikaanza kufunguka kiuchumi.
Ah.
Mtume, nilifunguka kiuchumi, nikarudi nikawa na biashara.
Ndio.
Mungu akanijalia vyombo vya usafiri, nikaanza kumiliki mpaka nikawa na wazidi hata wale waliokuwa wananitamkia kwamba mimi siwezi kuolewa.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Basi baada ya hapo nikaingia kwenye maombi ya kumwambia Mungu nipe mume sahihi.
Ndio.
Mtume, wanaume waliokuwa wakinifuata walinikimbia, na hata ambao walikuwa wanifati wananitamani nao walikuwa wananiogopa.
Aha.
Mpaka baada ya kufunguliwa kiuchumi na kuanza kuingia kwenye maombi ya kumwambia Mungu anipe mume sahihi, wanaume walinikimbia mpaka nikabaki nikajiona niko peke yangu, sina msaada wa kitu chochote zaidi ya Mungu.
Baada ya Aha.
Lakini nikaendelea kupiga magoti, nikamwambia Mungu, yupo mume wangu aliye sahihi, nipatie.
Aha.
Mwaka 2024 mume wangu sahihi akaja, akanichumbia mwezi huo huo.
Ah.
Alinichumbia wiki moja, wiki ya pili ndoa. Na leo nimekuja naye, niko naye hapa madhabahuni.
Aha. Uko naye hapa?
Ndio.
Mwambie baby njoo hapa.
Hani Kasim, nakuomba uje mume wangu.
Njoo. Huyu anaitwa Aisha Bernard. Sema amen. Akakuchumbia mwezi huo huo.
Alinichumbia, yani siku amenichumbia. Yani sikuamini kwanza.
Ukuamini?
Alafu ile roho ya imani ikaniondoka, yani muda dakika ikaniondoka, nikaenda ndani kwangu nyumbani, nikaacha kila kitu changu nilichokuwa nakifanya.
Aha.
Nikaenda ndani nikapiga magoti, nikaanza kumshukuru Mungu. Nikamwambia Mungu, kama huyu ni mume wangu sahihi, basi mwezi huu usiishe nifunge ndoa. Na mwezi huo huo tarehe 28 nikafunga ndoa.
Tarehe 28 mwezi gani?
Mwezi wa pili mwaka jana.
Mwaka huu. Mwaka jana. Pigia Yesu makofi.
Amen. Kwa mkasema leo mje mumshukuru Mungu.
Tumetoka Kigoma.
Mmetoka Kigoma.
Yeye mwenyewe ndo aliniambia, maana alikuwa anakusikiliza tu anakufuatilia, lakini wazo la kuja huku halikuwepo.
Twende.
Sasa juzi nikashangaa, ananiambia umeniambia unataka kwenda Dar es Salaam? Nikamwambia ndio. Basi twende wote, twende Kawe.
Twende Kawe. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Baba, umefurahi?
Nimefurahi.
Mnapendeza sana.
Nashukuru sana.
Nataka niwaombee nini? Kingine?
Kingine mtume sasa alichokuja kunishangaza nikasema kweli huyu baba ni Mungu amemgusa kukanyaga madhabahu hii. Naondoka jana asubuhi, tunaondoka twende stendi. Mume wangu ni dereva. Akanikumbusha niko nje nafunga mlango, akaniambia umekumbuka kubeba cheti chetu cha ndoa.
Cheti cha ndoa.
Sasa nikawa najiuliza, huyu baba mbona ameniambia nibebe cheti cha ndoa? Yaani wazo la kushuhudia alikuwepo kabisa. Tumefika hapa tumekaa hapo kwenye ile siti pale. Nikamuuliza, wewe mbona uliniambia nibebe cheti cha ndoa, ulikuwa na maana gani? Kwani wewe hutaki mtume atuombee ndoa yetu, hutaki kushuhudia? Ndio nikainuka nikaenda kushuhudia.
Pigia Yesu makofi. Yeye ndio amesisitiza.
Ndio.
Mungu akawaongeze na kuwazidisha.
Amina.
Nataka niwaombee nini? Ndoa yenu alafu na nini?
Ndoa yetu na maisha mazuri na kiuchumi uwe.
Uchumi uongezeke.
Ndio.
Haya. Watoto mnao tayari?
Toka nimefunga ndoa bado sijabahatika kumzalia mtoto.
Mnataka
Nataka watoto mapacha.
mapacha. Inua mikono juu. Inua juu. Haleluya. Wakapate watoto wasipate. Nabariki ndoa yenu imebarikiwa na familia yenu imebarikiwa, kiuchumi mmebarikiwa. Kuanzia sasa ninawaongeza, mtaongezeka na kuzidishwa kiuchumi. Naachilia baraka ya uzao. Mwakani majira kabla hayajafika utakuwa umezaa watoto mapacha. Neema iwe juu yako, kibali kiwe juu yenu, mkaongezeke na kuzidishwa. I bless you. Pigia Yesu makofi. Na wewe pokea, na wewe pokea. Haleluya.